Watu saba ambao ni wanachama wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Njombe waliokuwa wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kutishia kuua viongozi mbalimbali wa kata ya Ruhuhu wilayani Ludewa wameachiwa kwa dhamana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Njombe Stanley Exaudi Mbembati, ameeleza kuwa wale vijana wetu saba waliokamatwa na jeshi la polisi kijiji cha Ngelenge kata ya Ruhuhu wilaya Ludewa wameachiwa kwa dhamana na wametakiwa kuendelea kuripoti kituo cha polisi upelelezi ukiendelea. Aidha, Mbembati amewashukuru wa Tanzania pamoja na vyombo vya habari kwa kupaza sauti juu ya wananchi wa Ngelenge, huku akibaini kuwa kwa sasa hatima ya wanaruhuhu na vijana saba imeachwa na jopo la wanasheria wa chama hicho. Taarifa kuachiwa kwa vijana hao imejiri ikiwa ni takriban siku tatu tangu Disemba 5, 2024 ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga alipoweka wazi jeshi hilo kukamatwa watu hao ambao ni wakazi wa kijiji cha Ngelenge kwa tuhuma za makosa ya kutishia kuua kwa maandishi viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata kijiji na kijiji pamoja na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi CCM wa kata hiyo. Huyu hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kule mara baada ya kuonekana kwamba sasa pamezidi kuwaka moto na kupamba moto zaidi. Nikusome comment za baadhi ya watu hapa. Mtu wa kwanza sema hongera sana katibu wetu, hakika siku zote hushinda. Mwingine sema kwa nini wanataka kuwa viongozi? ACT haifai kupewa nchi kama wauaji wa viongozi. Mwingine sema vijana wamesingiziwa bwana, sio wao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.